Vijana wametakiwa kufanya kazi kwa jitihada kubwa, heshima na uadilifu katika kuijenga nchi yao na sio kutumika na kusababisha uvunjifu wa sheria, uvunjifu wa amani na vitendo vya kihalifu ambavyo vimekuwa vikipelekea jamii kuwatafsiri vibaya. Amesema hayo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdalla wakati wa ufunguzi wa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM UVCCM mkoa wa Mjini, ambapo wamesema serikali iliyopo madarakani imewapa kipaumbele vijana kwa kuwapa nafasi za uongozi mbalimbali katika siasa. Hiyo yote ikiashiria serikali inathamini uwepo wa vijana hususan kupitia jumuiya ya UVCCM, hivyo waendelee kupiga kazi kama walivyoaminiwa.
Imezoeleka kuona vijana ndio wanaotumika kufanya vitendo vya uvunjaji wa sheria na uvunjaji wa amani kwa kujihusisha na vurugu pamoja na vitendo vya uhalifu. Nchi nyingi zimekuwa zikichafuka amani na usalama wake kutokana na uwepo wa vijana ambao wamekuwa wakitumika vibaya. Aidha, kuna baadhi ya wanasiasa ambao kwa sababu moja au nyingine wanawatumia vijana kwa maslahi yao binafsi na matakwa ya kisiasa walionayo, jambo ambalo limekuwa likisababisha mpasuko na vurugu ndani ya vyama vyetu. Mambo kama haya yamepelekea jamii kutokuwa na imani juu ya uwepo wa vijana katika sekta mbalimbali za kimaendeleo. Lakini kwa kupitia jumuiya hizi, jamii imeanza kuona umuhimu wa vijana na kuamini kuwa hili ndiyo taifa la kesho. Hivyo vijana, msivunjike moyo wala msione tabu, pigeni kazi ili zile dhana zilizopo juu yenu zifutike na badala yake vijana iwe kimbilio kwa nchi nzima.
Aidha, makamu amewataka viongozi wengine ambao wapo kwenye majimbo kwa muda mrefu sasa wawape fursa vijana na sio kuwawekea vikwazo, kwani Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwaandaa vijana hao ili kushika nafasi mbalimbali za uongozi, kwani vijana ni chachu ya kuharakisha utendaji kazi kisiasa na kiuchumi.
Ni wajibu wenu kuwaandaa vijana ili wawe ndio viongozi wazuri wa baadaye ndani ya chama chetu na serikali yetu.
Akizungumza mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Mjini Kamaria Suleiman Nassor amemwomba makamu kuweza kuwasaidia kupata eneo ambalo watajenga nyumba za watendaji, kwani umoja wa vijana wamekuwa wakihangaishwa kila kukicha bila kupata mafanikio yoyote, hivyo wanaomba swala hilo lishughulikiwe ili wapate eneo waweze kujenga nyumba hizo za watendaji, kama hapa anavyofafanua.
Sisi Umoja wa Vijana tulikuwa tuna mipango ya mikakati ndani ya Umoja wa Vijana Baraza Kuu Taifa lililokuwa likiongozwa na mwenyekiti Heri Dennis James na makamu Tabia Maulidi Mwita. Waliazimia ndani ya Umoja wa Vijana kipindi cha miaka ya kuwa wao kwenye madaraka yale, Tanzania nzima iwe imejenga nyumba za watendaji. Lakini kupitia hapo walijitahidi vya kutosha na kazi nzuri ilifanyika Tanzania nzima karibu kwa 95%. Kwa upande wa Zanzibar, sisi ndani ya mkoa wetu wa Mjini tulishindwa kufanya hivyo. Lakini sio kwamba tulishindwa kwamba hatukuwa tukitafuta maeneo, hapana. Tulishirikiana na ofisi yetu ya chama kupitia mtendaji wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini, Comrade Abdallah Mwinyi Hassan, tukiaona baadhi ya viwanja ambavyo viko vitupu ndani ya maeneo yetu ya mjini. Lakini kila baada tunapokuwa tunakwenda kusema, basi maeneo yale tulikuwa tukitengeza fursa. Manake sisi tunatafuta, lakini wao walikuwa wakipata fursa. Tumeshapeleka barua za maombi ndani ya Wizara ya Ardhi mara nyingi mno, na nadhani kwenye ofisi yetu hili lipo na barua tunazo, lakini halikuwa likipewa uzito. Na hili jambo sisi kama vijana linatukereketa sana, maana yake tutakuwa hatukukidhi yale matakwa ambayo Umoja wa Vijana Baraza Kuu yameazimia. Sasa kupitia wewe leo hapa tumeleta kilio chetu hichi kwa kuona hata kama tusipopata mjini, basi eneo lolote, vijana wenzangu tumekubaliana tukipata maeneo ujenzi utakwenda kuendelea na saa yoyote utaanza. CCM oyee!
Baada ya ombi hilo, makamu alitoa ufafanuzi wa changamoto ya viwanja na kusema kuwa watashirikiana ili kuona utekelezaji wa jambo hilo unakamilika, lakini pia suala la changamoto nyinginezo wanazishughulikia na hivi karibuni watazipatia ufumbuzi.
Suala la upatikanaji wa viwanja kwenye maeneo ili jumuiya hii iweze kujenga nyumba za watendaji. Jambo hili ni muhimu, na mimi niwahakikishie kwa pamoja tutashirikiana kuona utekelezaji wa jambo hilo sasa unafanyika. Na nikuhakikishie mwenyekiti, jiandae sasa kukaa pamoja na timu yako na wahusika watuambie kwa nini umoja wa vijana hawapati viwanja ndani ya mji huu. Lazima tufike pahala tukubaliane. Muda ule wa kubabaisha umekwisha. Sasa hivi ni muda wa kufanya kazi. Kama unakosa kuwapa kiwanja jumuiya hii, lakini mnaenda kuchukua viwanja, mnagawana, mnauza, haiwezekani. Niwahakikishie jambo hili tutakwenda pamoja sasa.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.